Mechi inayokuja, mechi ya Azam na Simba. Mechi ya Azam na Simba ni moja kati ya mechi ambayo inatarajiwa kuwa ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa sababu kama ambavyo Simba ana uhitaji wa nafasi, uhitaji wa ubingwa kutokana na gap ya pointi zilizoko kwamba anaweza akafanikiwa iwapo kama Yanga atapoteza hizo mechi, lakini hali kadhalika Azam, utakumbuka hata msemaji alishazungumza, ndio kuna gap kubwa sana kati yake na Simba, yuko nafasi ya tatu, lakini nafasi ya tatu ina thamani kweli kweli. Thamani yake ipo kwa sababu Azam ana mkakati wa kutaka kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao, na hasa ukizingatia kwamba kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup timu nne zimeingia nusu fainali. Kwa hiyo whoever anaweza akafanikiwa kuweza kuchukua hilo kombe, lakini ukiwa katika zile nafasi tatu za juu, possibility ya kushiriki michuano ya kimataifa ni kubwa kutokana na timu ambazo zimefanikiwa kuingia kwenye hatua hii, ndio almost karibu hizo hizo, kwa maana ya Yanga, Simba, Azam zote zimeingia kwenye hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea Azam kuwa na utashi na wenyewe ya kutaka kuweko pale nafasi ya juu, kwa sababu ukiwa nafasi ya tatu au nafasi ya pili, hata kama ndio ubingwa usipate, lakini nafasi ya pili au ya tatu, uwezekano wa kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja ni mkubwa. Kwa hiyo katika mechi hiyo hapana shaka Azam ndio wamekuwa ni performance in on and off, lakini bado uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ni vitu ambavyo huwa vinakuwa na mchango mkubwa sana kwenye mechi kama hizo, hata kama ndio hawako matokeo hayakuwa ikiyapata on and off. Kuna wakati perform timu, lakini kuna wakati unamuona mchezaji mmoja mmoja, unaweza mzee mtu kama labda Rodgers Kola, unaona kuna baadhi ya mechi anakuwa ni yupo kwenye peak performance, lakini kuna mechi nyingine unamuona yuko chini. Lakini katika mechi kama hizi, mechi kubwa, mara nyingi kila mchezaji huwa anataka aonyeshe thamani yake na anataka aonyeshe ukubwa wake, kitu ambacho huwa kinapelekea kuwa na motivation kubwa. Kwa hiyo hata kocha huwa haumizi kichwa kwenye kuwa motivate wachezaji kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli itatoa taswira ya mwelekeo wa Simba kwenye ubingwa, lakini pia mwelekeo wa Yanga, I mean mwelekeo wa Simba, lakini pia ni mwelekeo wa Yanga, lakini pia na hata mwelekeo wa Azam kwenye nafasi zile tatu za juu.
Ndio, lakini labda tukaenda tukagusia, kumekuwa na uvumi ya matetesi za usajili, lakini pia na mara baada tu ya kutoa taarifa ya mapumziko kwa mchezaji Bernard Morrison hivi katikati, kumekuwa na tetesi kwamba anarudi tena Yanga. Kwa upande wako ili unaizungumzia?
Hizo taarifa ni kweli zimeshtua watu wengi, na hasa baada ya taarifa rasmi kutoka kwamba akapewa mapumziko na alionekana kwenye mechi uwanjani, mechi ile ya mcheza Simba ile na Pamba, alionekana pale uwanjani. Kwa kweli ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinaendelea kuonesha hivi vilabu utani wa jadi ni miongoni mwa vitu ambavyo vitaendelea kuwepo, na wakati mwingine yani washabiki, hapo ndipo unaweza ukaona nguvu ya washabiki. Yani mara nyingi unakuta viongozi wanaweza wakafanya kitu ili wawaridhishe washabiki hata kama kitu hakina nani. Kwa hiyo unaweza ukaona yani kwamba ushabiki bado utaendelea kuwepo na huo utani wa jadi bado utaendelea kuwepo. Na ndio nakumbuka hata mimi miaka ya nyuma kuna wakati kabla sisi bado hatujaanza kucheza, kuna wakati mchezaji mmoja alishasajiliwa na Simba, alafu baadaye Yanga wakaenda kumsajili wakiwa wamemtoa katika ukumbi wa harusi ambapo walikuwa watu wamevaa kama vile wana harusi, lakini kumbe huyo mchezaji naye akavishwa nguo kama vile ni mtu ambaye anahusika na harusi na alifanikiwa kutoka, wakaenda kumsajili. Kwa hiyo hiyo yenyewe ni miongoni mwa vitu ambavyo bado vinaendelea kuthibitisha utani wa jadi pamoja na technical ability, lakini pia kuna vitu kiachilia mbali wewe uwezo mwenyewe wa mchezaji mwenyewe Morrison, uwezo wake uwanjani na tabia zake ambazo of course almost ndio zimekuwa zikichanganya watu, zikiwachanganya washabiki wa Yanga, zikiwachanganya washabiki wa Simba, lakini kwenye masuala ya utani bado inaonekana ni kitu ambacho bado kinaendelea kuwa na nguvu na kina ushawishi mkubwa kwa viongozi pengine hata kufanya maamuzi kwa utashi wa mashabiki.
Safi kaka, nakupigia sasa hivi kaka. Samahani. Yeah, mzungumzie issue ya Ramadhani.
Mpole bado anaendelea kupambana, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwa uwezo wake George Mpole binafsi, na hata magoli mengi yamefunga kutokana na timu ambayo anachezea. Na kunapokuwa na ushindani wa namna hiyo ndio huwa inaonyesha kwa sababu wengine huwa wanakuwa yani ni victim wa circumstance. Mtu kama George Mpole kwa sababu yuko Geita na anashindana na Fiston Kalala Mayele ambaye yuko Yanga, ambayo katika mechi zote wanaingia kwenda kuattack. Bali Geita kuna mechi nyingine wanaingia kwenda kudefend, kuna mechi nyingine wanaweza kuwa anaingia labda na holding midfielders wawili kwa ajili ya kwenda kuhold, kitu ambacho kinampelekea yeye sasa asipate ile ukubwa huwa anaipata katika mechi zote, wakati Fiston Kalala Mayele ana uhakika wa kupata katika mechi zote, kwa sababu mechi zote Yanga wanakwenda kushambulia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa wananufaika wachezaji ambao wanachezea katika timu ambazo zinaonekana kuwa kubwa, wakati mtu kama George Mpole Of course kulinganisha na Yanga yenyewe inaonekana kama ni underdog, lakini so far mpaka hapo ni mchezaji ambaye amethibitika kuwa na uwezo wa kufunga magoli ambayo kuna magoli mengine anatengeneza nafasi mwenyewe, lakini sio tu kutengeneza nafasi, hata kuna magoli mengine amekuwa akiassist. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wameonekana kuwa na uwezo huo. Kubwa huwa ni consistency, kwa maana ya kama hivi ka performance msimu huu, consistency ya performance kuonekana hivyo hivyo misimu mitatu, misimu minne, misimu mitano ijayo, kama ambavyo ilikuwa kina Abraham kufika kwenye peak performance wakati ule akawa sambamba na Msuva, lakini baada ya misimu iliyokuja baadaye akawa ni mchezaji wa kawaida na hakuweza kurejea pale ambapo alipokuwa ameonekana.
Na Fiston Mayele.
Of course uwanjani almost wana vitu ambavyo vinafanana, kwa sababu kama ambavyo Mayele kuna mipira ambayo huwa anatoka pembeni anafungua open, zile open play, anacheza pembeni na kuweza running with the ball, kukimbia na mpira kwenye dribbling na hata physical battle kwenye migongano. Hali kadhalika George Mpole, na kwa mwili aliyokuwa nao ni mtu ambaye pia ana uwezo huo wa kukimbia na mpira, mipira ya kugongana na hata mipira ya juu, aerial balls. Na nimemuona several times pia kwenye set pieces, ni miongoni mwa wachezaji ambao wana vitu vingi ambavyo ukiweza kumlinganisha unaona kama vile wanafanana, lakini kikubwa ambacho huwa kinatofautisha sasa ni utashi, tabia ya kutaka kushinda, tabia ya kutokukubali kushindwa, tabia ya kupambana mpaka dakika za mwisho. Ndio kitu pekee ambacho huwa kinawafanya wachezaji waendelee na wachezaji wengine wateremke.